In the mighty name of Jesus. Hauna uwezo na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. In the blood of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the blood of Jesus. In the name of Jesus. Ninaambiwa ya kwamba hizi manguo musiguze na hizi manguo tusichome, sababu tukichoma hizi manguo anaweza pata nguvu sana katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, in the blood of Jesus.
Amen. Pastor, sasa si wewe ndo unaweza chukua hizo nguo basi. Utazichukua uweke hapa.
Where is the holy water?
Ndio hizi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuomba mfalme wa amani, nguvu zako na malaika wako ikaingie kwa hii holy water, na unisaidie Bwana mfalme wa amani, utushindie hii vita yote katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus.
Leta tu nikushikie. Utaleta hizo nguo hapa. Ndio zile pale nyuma.
In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo.
Pastor, chunga, anataka kuzichukua. Chukua, chukua kabla.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Shindwe.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Hamna uwezo na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Amen.
In the blood of Jesus.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Hamna uwezo na mamlaka.
Amen.
In the name of Jesus. In the blood of Jesus.
Yes.
Holy Ghost fire.
Fire.
Holy Ghost fire.
Fire.
Holy Ghost fire.
Fire.
Holy Ghost fire.
Fire.
Ninaondoa nguvu zenu katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Ninawakamata kwa juu ya hewa. Ninawakamata kwa juu ya hewa. Hamna uwezo na mamlaka. In the mighty name of Jesus.
Yes. Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus.
Yes. Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Yes. Yes.
In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Mwaga, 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 mwaga. Mwaga, mwaga, mwaga. Mwaga, mwaga, mwaga. Mwaga, mwaga, mwaga. Mwaga kwa jina la Yesu.
Yes.
Mwaga kwa jina la Yesu. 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 Endelea kumwaga kwa jina la Yesu. Mwaga kwa jina la Yesu. Mwaga kwa jina la Yesu. Mwaga, mwaga in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mwaga kwa jina la Yesu. Mwaga kwa jina la Yesu. Endelea, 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 endelea. Oh Jesus, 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 Jesus. Endelea kwa jina la Yesu. Mwaga, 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 mwaga. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hauna uwezo na mamlaka.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
Yes.
Oh my God. In the name of Jesus.
Pastor, na hiyo ring yenye Abu anasema.
Oh my God. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Oh my God. Nasikia sauti wa Mungu. Nasikia sauti ya wa Mungu. Oh Jesus, speak to me. Nasikia sauti wa Mungu. Oh my God. Kuna ring mahali hapa. Kuna ring mahali hapa. Ni ukweli kuna ring mahali hapa.
Yes.
Kuna ring mahali hapa. Kuna ring mahali hapa. Oh my God.
Na hiyo ring ni ya nini Pastor? Nikiuliza tu.
Hii ring ndo anatumia sana. Ndo anapata manguvu. Kwa hivyo nguvu zake ziko kwa hii ring.
Amo, nikiuliza, wewe ulijuaje kulikuwa na ring hapo?
Okay, mimi the ring niliambiwa na Angel Rakoth. Because one thing, not only the ring, jamaa aliuza mpaka sijui zinaitwa testes. Aliziuza hananga, plus nikaambiwa ako na the ring. You know, I'm a man, so I confirmed I myself.
Oh, you confirm it?
I confirmed it.
Yes.
Yeah.
So hata pastor ameconfirm ni ukweli ako na hiyo ring.
Ni ukweli kuna ring mahali hapa.
So what should we do?
Oh my God.
Pastor, hiyo ring tunaweza fanya nini? Juu kwa sababu hapo ndo nguvu yake iko. Unasikia nguvu yake yote iko hapo. Na watu wengi wajadiscover hii kitu that yeye ako na ring ambaye unaona watu wangejua angeweka kwa kidole. Lakini ni mjanja.
Yeah, no, najua the moment umeweka mahali kama hapo, si kila mtu like anaweza jua. Si kila mtu juu mtu kama huyo, hata kama ni kuonana na wanawake, it's very hard because ako, let me say, ako castrated. So it's very hard kwa mtu kujua like ako na vitu kama hizo. Yeah.
Na unamaanisha hapendi wanawake ama?
Unajua the moment uko castrated, according to my knowledge, huwezi kuwa na feelings za wanawake at all.
Na kwa nini si kuna last time alikuwa amekidnap nani? Doreen akisema atamuoa.
Those, unajua hizo kusema kumuoa zilikuwa for benefit. Alikuwa on target maybe something na Doreen.
Oh.
That's what I know. But what I know, ako na ring kwa his private parts.
But ni true.
And that's maybe why unaona ako that much powerful.
Kweli.
Yeah. Isipokuwa sasa tunafanyanga hii, tukishamwagilia the holy water, that's why anatulianga kidogo, hananga mingi. So that's why unaona ametulia after kumwagilia the holy water.
Si ndio naona nimeisako na.
Yeah, because he is usually stubborn without the holy water. So mile kibalo nakuanga mingi sana ni kuitumia the holy water kuisurround hivyo hawa amesurround ili jamaa asitoke mahali pale. Yeah.
Oh, that's why hatoki kwa hii room.
Hawezi toka hapo because nakuanga nimeisurround na the holy water.
Oh.
In the mighty name of Jesus.
So, na what if tunaweza mtoa nje huko labda kwa msitu huko tu.
Unajua mimi chenye nilikuwa na prefer, this is a demon according to me. Juu mimi nilikuwa nimeamua if hamtakuja leo, nitachukua tu gari usiku na nitampeleka kwa huko msitu, kama ni kulwa na wanyama akulwe na wanyama. That's, you know, mimi nilikuwa nimedecide, pastor. Nilikuwa nimeamua nitamchukua leo usiku kama hamtakuja na nitampeleka huko nje, kama ni kukulwa na wanyama akulwe, kama ni mob justice amuwai muwai, because I am tired of this guy.
Oh my God.
Kuongea tu kweli.
Pastor, wewe umeonaje? Atolewe nje huyu jamaa?
Nasikia sauti wa Mungu. Sauti ya Mungu inaniambia ya kwamba msimtoe nje, sababu mkimpeleka nje ndivyo ako hivi, ako na nguvu na anajaribu kukupata nguvu. Na tuombe sana Mungu atusaidie mahali hapa, na haistahili aende nje, sababu akienda nje kuna mambo inaweza haribika huko vibaya sana, anaweza pata nguvu mingi sana.
Oh, kwa hivyo akitolewa nje, oh, si by the way ako na ma agents huko nje. Si wanaweza kuja wamuokoe.
Ako na ma agents nje.
No, before akuje ati watu wampige mob ama akuliwe na wanyama, atakuwa ameokolewa and then this guy will run away.
You know, I'm very confused because mi jamaa nimechoka naye kuongea tu kweli, like I am tired. So mi nilikuwa nimedecide hivyo, nilikuwa nimeamua chenye kita happen ki happen. Like, nilikuwa nisha decide that.
Lakini hufai kuchoka. You know you are the chosen one. Na watu wamekuaminia hapa.
Yeah. Unajua I'm the chosen one, lakini sasa kuna
But you need to think straight and make the good decision. A good decision. Ndio tuone venye tuta deal na huyo mtu. Juu pia hatuwezi taka tumwachilie.
The pastor.
So unajua venye vitu zenye ameweza kufanyia watu huku nje.
Okay.
So hatuwezi taka tena apate nafasi aende pia kufanya huku nje.
So the good answer is, unajua the tushajua kiini mama na nguvu. What tutafanya nini na ile the ring, because naaminia like hiyo ring ndo imebeba kila kitu. So what can we do?
Pastor, wewe unaona aje? The guy ako na the ring ambaye you confirm it yourself. So tunaweza fanya aje?
Lazima tukajue ya kwamba wakati yenye ninaongea sio mimi ndiye ninaongea, ninaongeleshwa na Mungu, na that's why ninapelekwa kwa ulimwengu wa kiroho, na hata saa hii Mungu anazungumza na mimi. Oh my God. Mungu anasema ya kwamba, where is the holy water?
Ndio hii.
Bring me the holy water in the mighty name of Jesus.
Yes.
In the name of Jesus.
Amen.
Ninaambiwa ya kwamba hii holy water, hata wakati yenye ninataka kuitumia sahii, nisiseme kitu chenye nataka kutumia, sababu mujue ya kwamba shetani iko na masikio na sitaongea.
Ukweli.
Ninaambiwa ya kwamba nikuje tu na nikafanye mambo oh my God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. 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 In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Sasa ameshazungukwa na nguvu zake zimekamatwa sasa. Ndivyo ako hivi, ndivyo amelala hivi, nguvu zake zitaanza kurudi chini na atakalm.
Pole pole.
So wakati yenye amekalm hivi, hii ring inatakikana itolewe. Hii ring inatakikana itolewe. Hii ring inatakikana itolewe. Narudia tena, hii ring inatakikana itolewe, sababu kwa wakati huu nguvu zake zimesharudi chini na zinaenda na kuzama. Nguvu zake zinazama chini.
Sasa huyu mtu venye tutamfanyia, hatutaki hata yeye ajue, si ndio? Nani hamo hafai kujua. Hizi tutakaa sisi chini, mimi, wewe, pastor, tunaita hata Matthew nani, si kuna hawa the white spirit. We need to discuss first.
Yes.
Tunafaa kuongea, tusikizane, tujue venye tutafanya na tusifai unajua tufai kumwambia cause ako na maagents wake huko nje.
Yes.
Na I think ana communicate. Juu hakuna venye wanaendelea kufanya kazi huko nje na wa communicate.
Sure.
Ama unaonaje?
Yeah, that's the main reason, because unajua sahii tunaweza ongea juu hasikii. Ukishamwagilia, unaona, the holy water is such powerful.
Na inamtuliza.
Sahii sijui iko maybe in another world, lakini ni kama sahii hajisikii. Yeah, me the main option nilikuwa nasema ni hiyo, we sit down together because sitaki tuharakishe mambo ikuje like itukimbize baadaye.
Ni ukweli.
And that's what mimi naweza ambia tu watu watupe tu uvumilivu. Umesikia kuna a ring yenye inafaa kutolewa.
Yes.
And you know it's very powerful ikiwa tu hapo ndani. So sio kibarua rahisi like ya kwenda tu kumtoa the ring. Ni kitu inafaa very tukae chini, tuzungumze, tujue chenye tunahitaji. But I know what we need is just a man of God na maybe mtu wa kusaidia kutoa that ring.
Yeah. Ukweli.
So tukisettle, tukae chini sisi wote, tutakuja with a very good idea of what to do. Alafu pastor, kuongezea, like huyu jamaa alikuwa na mtoto anaitwa Ali. Mtoto wake alikufa through a road accident. Maybe this is the third year, na to make the matters worse, hajaizikwa, anakuanga tu kwa mochari hadi wa leo. So because the spirit ya huyo mtoto inanikujianga, chenye tu inatakanga ni babake amruhusu azikwe ili hiyo spirit itulie, because haiwezi zikwa juu babake naye ameifunga na spirit zingine. So anakuanga na mtoto hajaizikwa. This is the third year kutoka huyo mtoto akufe, anakuanga amefungwa na huyu babake. So hata kama ni kumfungua huyu, tumfungue yeye mwenyewe ili na yeye afungue mtoto wake ili tukaweze kumzika ule mtoto, because the spirit inafika some point inaanza like kusumbua. Yeah.
So sasa huyu Sasa tunafaa tunamwambia amruhusu wazikwe. Unajua tuwezi hivyo. Sasa ndio nakwambia tunafaa tuongee venye tutafanya huyu. Unajua saa hii hata tukisema ati afanye hivi na hivi hawezi. Huyu ni shetani.
Sure.
Na ameshazoea kufanya vitu, ameshazoea kufanya maovu.
Yeah.
So na hata pia venye ameweka huyo kijana wake ali pale na hataki azikwe, maybe anataka tu kijana wake ateseke. And then huyu kijana wake ameweza kusaidia watu. So na yeye pia hataki.
For sure.
Unajua yeye hataki hivyo.
Yeah.
Juu yeye kazi yake ni kusumbua na kufanya uhalifu nini na nini. Na ule kijana wake ako pale anasaidia watu.
Yeah.
So unaona hataki. Na
Because kama mlikuwa keen, mmeona jamaa alikuwa na roll kama nyoka. I think mchungaji ameona hivyo. Jamaa ana roll kama nyoka.
ana roll roll.
So ni shetani iko ndani yake. Yeah.
So na pia tutaongea tu discuss. Pastor, mimi nilikuwa niko na swali kwako. Unajua watu wengi waamini kama huyu ni Maxwell. So mimi nilikuwa nataka uwaconfirmie tu, uambie huyu ni real ama ni fake.
Oh my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the blood of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo uliyeniita Bwana kwa hii vita Bwana, ninakuomba mfalme wa amani Jehova. Ee Yesu Kristo msaidizi wetu Jehova, mtetezi wangu Jehova, itika mahali hapa Jehova, itika mahali hapa Jehova, itika. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh, Laish. Laish. Oh, Jehovah Jesus. This is real Maxwell. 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 Ameangamiza watu wengi.
Nasikia.
Oh my God. Oh my Jesus. Oh Jehovah Jesus. Oh Jehovah Bwana. Oh Jehovah God. Speak to me, Jesus. This is real Maxwell. This is real Maxwell. This is real Maxwell. This is real Maxwell. Oh my God. Jesus. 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 Baba, katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo na mamlaka, Jehova, asante Bwana Jehova kuongea na mimi. Asante Jehova Bwana kujulikana mahali hapa. Jehova Jire, asante Bwana Yesu Kristo. Asante mfalme wa amani Jehova Jire. Asante kutuambia ukweli Baba. Asante Yesu Kristo. Asante Jehova. Asante Yesu. Asante Yesu Kristo. Oh my God. Thank you, Jesus. Oh my God. It is real. It is real.
Una wameconfirm
This is real Maxwell.
ni real Maxwell.
Yeah. Hii ni poa because for me nilikuwa na that confidence, nilikuwa najua like niko na the real Maxwell. Maybe wale watu walikuwa na shuku kidogo, maybe there are some few people outside there walikuwa nasema sijui Hamo hajashika the real Maxwell. You can hear from the man of God.
Yes.
Na huyu yes ni pastor, lakini ameingiwa na Roho Mtakatifu. Ni roho anaongea. So You can hear everything. Na ame confirm that this is real Maxwell. It was just about for those who had a benefit of doubt. Now you have everything. Umesikia everything.
Yes, so guys, venye mmesikia, pastor ameconfirm it is the real Maxwell. So about this man, venye tutamfanyia, we will go to discuss na tutawaambia. See you to the next episode.